Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mahaasin na Bukheri wa Afya. Karibu katika Kapu la Habari. Mimi Hilali Sefu Yami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu wahimiza amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Zaidi ya vitongoji 2350 mkoani Mtwara sawa na asilimia 69 kafikiwa na huduma nishati ya umeme. Katika habari za kimataifa, WHO kuripoti ruhusa ya mgonjwa wa mwisho wa Ebola kutoka kwenye kituo cha matibabu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema serikali haitavumilia vitendo vya uvunjifu wa amani na itachukua hatua kali za kisheria kwa yeyote atakayejihusisha na uhalifu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Abdalla Matotora, taarifa yake inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema hayo aliposhiriki kongamano maalum la amani lililoratibiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Chalamila ameonya vitendo vya vurugu kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi kuwa zinaweza kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kimaendeleo.
Vurugu zikipigwa hapa, inabidi Morogoro Road ifungwe, inabidi barabara ya Kilwa Road ifungwe, na inabidi meli zifungwe, kwa sababu haziwezi kukanyaga kisiwa ambacho amani yake imetoweka. Wenzetu wanaoleta vitunguu, mahindi, mchele, ng'ombe kutoka kwenye mikoa mingine, inabidi barabara hiyo ifungwe, chakula kisiingie Dar es Salaam. Tule jeuri yetu, tule fujo yetu, tule ubabe wetu, tule utapeli wetu. Manake ni kwamba Dar es Salaam ikitokea fujo Tanzania, moja ya mkoa ambao watu watakufa kabla masaa 4 hayajafika ni Dar es Salaam. Maisha yetu imekuwa ndio kacha, hatutunzi vyakula. Sasa tumevuruga hiki kinachoitwa amani, tutakula nini?
Naibu Kadhi Mkuu Sheikh Ali Ngeruko akimwakilisha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amehimiza jamii, kila mmoja kwa nafasi yake, kuhubiri amani ya nchi, kuhakikisha Tanzania inapita salama katika kipindi hiki.
Kila mmoja sasa, kama vile viongozi walipokuwa wakielezea, wazazi wakae na watoto wao, mke akae na mume wake, jirani akae na jirani mwenzake, viongozi wa dini kwa maeneo yao na hata wale wa kijamii kwa maeneo yao, kila mmoja acheze nafasi yake, tukihakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Ali Kaporo akieleza kilichoisukuma taasisi hiyo kuandaa kongamano hilo, amesema tunu ya amani inapaswa kutunzwa kwa umakini mkubwa.
Ndugu zangu, amani ni tunu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunu hii tunatakia tuienzi. Nakumbuka maneno ya Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali Doktor, alisema tuienzi kama mtu anavyolibeba yai. Yai likikuanguka ndio basi, na hii amani ikiondoka ndio basi. Mifano iko mingi, wewe angalie dunia utaona namna gani jinsi ilivyo. Na ndio maana sisi tumeamua leo hii tuwaite mashehe waje kuizungumza hii amani Ili tuingie katika uchaguzi kwa amani na tuondoke katika uchaguzi kwa amani na tuishi kwa amani, kwani amani ndio kila kitu katika maisha yetu.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na askari wanyamapori limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wakiwa na jumla ya vipande 23 vya meno ya tembo katika operesheni iliyofanyika katika wilaya ya Kilombero, Mvomero na Morogoro. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi CACP Alex Mkama ameelezea jinsi ambavyo watuhumiwa hao walivyokamatwa katika maeneo tofauti.
Katika tukio lililotokea Oktoba 12, 2025 walikamatwa Ernest Edwin Makali, mkulima mkazi wa Mbingu, huyu ana umri wa miaka 53, na Lois Mwaka Luvanda mwenye umri wa miaka 58, mkulima mkazi wa mkoani Iringa, wakiwa na jumla ya vipande 20 vya meno ya tembo. Watuhumiwa walikamatwa katika kijiji cha Sagamaganga, kata ya Signal, wilaya ya Kilombero, mkoa huu wa Morogoro. Aidha, Oktoba 15, 2025 katika kijiji cha Kidudwe, kata ya Mtibwa, wilaya ya Mvomero, walikamatwa Athmani Sadiki Mtai mwenye umri wa miaka 32, ni mkulima mkazi wa Kidudwe, na Ayubu Zakaria Kasian, huyu ana umri wa miaka 18. Hao kwa pamoja walikamatwa wakiwa na kichwa kimoja cha mnyama aitwaye anayedhaniwa kuwa ni swala.
Aidha, CACP Mkama amesema katika operesheni hiyo pia wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili waliokuwa wakifanya makosa ya uhalifu ya unyang'anyi kwa kutumia silaha.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa pia kuwakamata Fadhili Mohamed Sheweri, huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 17, ni mkulima, ni mkazi wa Muhola Ifakara, wilaya ya Kilombero, na Kretus Akwilini Mnolele, naye ni kijana umri wa miaka 16, mkulima mkazi wa Muhola, kwa tuhuma za kufanya matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Vijana hawa walifanya tukio hili Oktoba 17, 2025 majira ya usiku huko katika eneo la Uwanja wa Taifa, kata ya Viwanja 60, wilaya ya Kilombero, ambapo watuhumiwa kwa pamoja walipora pikipiki MC 155 DYR na kumtelekeza kijana aliyekuwa amemkodi. Mbinu walioitumia ni kumkodi kama abiria na baadaye kumkaba na kumtelekeza.
CACP Mkama amepongeza mashirikiano baina ya wananchi na jeshi la polisi katika kukomesha vitendo vya kihalifu na uhalifu katika jamii na kuwataka wananchi kuendelea kutunza amani iliyopo nchini hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu.
Jeshi la polisi linawashukuru sana wananchi ambao wanaendelea kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Aidha, linawataka watu wote kuacha vitendo vya uvunjifu wa amani hasa wakati huu tunapojiandaa kutekeleza zoezi la kikatiba la kupiga kura Oktoba 29, 2025 kuwachagua rais, wabunge pamoja na madiwani.
Wanafunzi 10 wa chuo cha dini na ufundi stadi kwa mabinti Majmaul Habab kilichopo katika mtaa wa Munung'una, kata ya Minga, manispaa ya Singida wamehitimu masomo ya elimu ya dini ngazi ya mutawasit. Ramadhani Idi Limo anatuarifu zaidi.
Katika kipindi cha masomo yao, wanafunzi hao wamepata nafasi ya kujifunza dini sambamba na stadi za maisha ikiwemo ushonaji, upishi, kompyuta pamoja na mapambo, hali ambayo itawawezesha kuwa na uwezo wa kujikwamua kiuchumi.
Nimekuja hapa katika hichi chuo najifunza kusoma elimu ya dini na masomo mbalimbali kama cherehani, mapishi, mapambo, na nikitoka hapa nitaenda kuendeleza haya masomo niliyojifunza hapa.
Namshukuru Mungu, sasa hivi najua ushonaji, mapishi, kuremba maharusi. Nawashukuru sana walimu wangu kwa kunilea kwa malezi mema. Nimesoma, nimeipata elimu hii na nawaahidi kwamba nitaifanyia kazi huko niendapo, nitafundisha, nitawaelekeza yale ambayo nimefundishwa katika chuo changu.
Lakini chuo chetu kinafundisha masomo ya ujasiriamali kwa sababu mtoto anapotoka katika chuo cha dini, jambo la kwanza anakuwa na hofu ya Allah. Pili, anakuwa amejifunza ujasiriamali, akienda nyumbani asiwe tegemezi.
Basi tunawaomba wazazi mhamasike kuwaleta mabinti zenu kwa wingi katika chuo chetu cha Majmaul Hababi mkoani Singida.
Katibu tawala wilaya ya Singida Naima Chondo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amekipongeza chuo hicho kwa kuwapa wanafunzi maarifa ambayo ni nyenzo muhimu katika maisha yao.
Serikali ina msisitizo na inaelekeza nguvu zake nyingi katika vyuo vya amali kama hapa ambapo nasi tumepita tumeona wakijifunza mafunzo mbalimbali ya upishi, ya ufundi pamoja na elimu ya dini. Tunawapongeza sana mpaka kufikia hapa, na sisi tutazidi kuwashika mkono.
Sambamba na tukio hilo, katibu huyo tawala wa wilaya ya Singida ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa mabweni katika chuo hicho kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego.
Kwa hivyo tukawa tumekuombeni nyinyi kwa maana ya serikali kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuja kutuwekea jiwe la msingi la mabweni hayo ambayo tunatarajia kuyajenga inshallah.
Na tumeanza kwa kuchangia ujenzi wa mabweni, na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa akipata nafasi atakuja hapa kuona mazingira, naye atachangia katika ujenzi ili watoto wetu waweze kuishi katika sehemu salama na wapate mahitaji yote yanayohitajika kwa mwanafunzi katika madrasa hii.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanikiwa kupunguza uhalifu uliokuwa ukifanyika ndani ya Ziwa Victoria, hali inayoongeza tija ya utunzaji wa rasilimali zilizopo ndani ya ziwa hilo. Hii hapa ni taarifa zaidi na Nuhu Stima.
Hayo yamezungumzwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Wilbrod Mutafungwa wakati alipotembelea na kutoa elimu ya ulinzi katika Ziwa Victoria kwa wakazi wa mwalo wa Kijiweni, kata ya Chifunfu, wilaya ya Sengerema. DCP Mutafungwa amesema uhalifu wa ndani ya Ziwa Victoria umepungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma kutokana na mashirikiano ya pamoja kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Ninawahurumia wale wavuvi haramu. Ndio maana mimi ninawasikitikia wanaofanya matendo, wanaoendelea kufanya matendo ya kihalifu ziwani. Jeshi la polisi limejipanga kudhibiti kabisa mambo ya aina hiyo, na niwaambie yanaisha. Ipo kazi kubwa iliyofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama katika kuzuia na kudhibiti matukio ya kihalifu. Ninavyofahamu mimi, nasema na nafahamu hivyo kwa sababu ya zile takwimu za kiuhalifu kwa sasa ninapolinganisha na miezi mingine, kwa sasa ninapolinganisha na miaka mingine iliyopita.
Aidha, DCP Mutafungwa amewataka wananchi kuendeleza mashirikiano na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kutoa taarifa mbalimbali za kihalifu na uhalifu ili jamii kubaki salama.
Ipo kazi kubwa ambayo ninyi wananchi ndio mliochangia uwepo wa usalama na kuendelea kushuka kwa matukio ya kihalifu, kwa sababu jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi peke yake. Ni lazima lifanye kazi kwa pamoja kwa kushirikiana na wananchi wenyewe. Ipo tabia ya baadhi yetu ya kuishi na matukio ya miaka 5 iliyopita, yaani wewe unaishi nayo, au uishi na mabadiliko, uoni mazuri yanayofanywa na jeshi la polisi. Wewe umekalili tu yale mabaya tu ya miaka 10 iliyopita, ndio unaenda nayo tu. Naomba niwaambie tuendelee kutoa taarifa ili tudhibiti uhalifu, na inawezekana tukakomesha kwa pamoja.
Akizungumza kwa niaba ya wakazi wa mwalo huo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chifunfu Juma Mashimba amelishukuru jeshi la polisi kwa kutoa elimu mbalimbali inayosaidia kuonesha vitendo vya kihalifu na uhalifu katika jamii.
Kwanza niseme kwamba sina hofu na utendaji na ufanisi wa jeshi la polisi na niwapongeze kwa hili, lakini wasiwasi wangu mimi ni kitu kimoja, ni ushapu kiasi gani, kwa sababu yawezekana vyombo tunavyo vya utendea kazi, lakini ushapu wa mhalifu na ushapu wa polisi na umbali kutoka huko tunakosema kufika hapa Je, hatuhisi kwamba hivi vyombo vyetu labda kwa umbali huo havitaweza kutusaidia sisi wa hapa? Labda kipatikane chombo kwa ajili ya maeneo haya kama kijiweni, tupate mtumbwi mmoja ama boti moja kwa ajili ya kuokoa uhalifu.
Ni mambo ya pekee ambayo tumeshaweza kuyaona kwamba afande RPC amekuja kutufikishia ujumbe huu, kwa maana ya kuonekana kwamba sisi tunasikia faraja, kwa sababu tunapokuwa tuko karibu na vyombo vya usalama, maana yake tunajua amani yetu ipo ya kutosha.
Kwingineko, wakazi wa kitongoji cha Amkeni wilayani Newala mkoani Mtwara wamepongeza serikali kwa hatua ya kufikisha nishati ya umeme katika kitongoji hicho, hatua inayokwenda kufungua fursa mbalimbali za kujiingizia kipato na kukuza uchumi wa eneo hilo. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa kitongoji cha Amkeni wilayani Newala wamesema kufikiwa na nishati ya umeme kuna maana pana kwa wananchi wa eneo hilo, wakiahidi kuwa walinzi wa miundombinu.
Nimefurahi sana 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 tu kupata mwanga katika eneo letu hili la Amkeni. Wakati wa nyuma ulikuwa giza mno. Kwa kweli nashukuru serikali ya Tanzania, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutuletea umeme katika kitongoji chetu hiki.
Tunashukuru sana REA kwa kutuletea umeme kwa bei rahisi ya shilingi 27,000. Kwa sasa hivi naamini hata biashara itachangamka.
Watu tunayo mahindi ndani, kwa hiyo tulikuwa tunashindwa namna kwenda kupata huduma. Kwa sasa hivi matarajio yetu, manake umeme baada ya kufika sasa hivi tutapata mashine za kukoboa na kusaga, lakini pia mashine za kuchomelea na viwanda vingine vidogo vidogo ambavyo vinavyohusiana na shughuli zinazopatikana kwenye umeme. Hizo ndio fursa mojawapo ambazo sisi tunazitarajia kupata baada ya kutuletea huo umeme.
Wakala wa nishati vijijini REA tayari umefikisha umeme katika vitongoji 2354 sawa na asilimia 69 kati ya vitongoji 3421 vilivyopo mkoani Mtwara, ambapo utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme katika vitongoji vilivyosalia mkoani humo ukiendelea.
Vimebaki vitongoji 1067 ambavyo ni sawa na asilimia 31 ambavyo bado havijafikishiwa huduma ya umeme, na katika vitongoji hivyo 1067 vitongoji takriban 611 vimewekwa kwenye mpango wa kufikisha umeme mpaka sasa hivi kwenye miradi inayoendelea ambayo ni miradi ya ujazilizi 2C yenye vitongoji 461 pamoja na miradi wa ujazilizi 2A wenye vitongoji 150. Kuanzia mwaka 2020 kwenda 21 mpaka 2025 mwaka tunaoongea sasa hivi, REA imefanikiwa kufanya miradi 6 takriban kwa mkoa wa Mtwara yenye jumla ya gharama ya bilioni 187.6.
Akizungumza na wananchi hao katika zoezi la kuhamasisha wananchi kuunganisha huduma hiyo, afisa maendeleo ya jamii mwandamizi kutoka REA Bi Jaina Msuya amewahimiza wananchi waliofikiwa na mradi kuchangamkia fursa ya kuunganishiwa umeme ili kujiletea maendeleo.
Miundombinu ni mali yenu nyinyi, mnabaki nayo, na ili wanufaishe, mnatakiwa muitunze miundombinu hii ya kuunganishia umeme. Kwa hiyo jambo la kwanza, tunza miundombinu ya kuunganisha umeme ili ikunufaishe. Kwa hiyo mimi ni ombi langu kwamba muunganishe umeme kwa wingi. Umeme una faida nyingi. Umeme unaweza kubadilisha maisha yenu, unaweza ukafanya biashara. Sasa wakati umefika, mnakuwa na mashine yenu, hamna kwenda kwa majirani tena. Hii miradi ni ya kiuchumi, ni miradi ya uwekezaji. Miradi ya umeme ni miradi ya kuwezesha wananchi kiuchumi na kiuwekezaji.
Serikali wilayani Musoma mkoani Mara imewataka wafugaji kupeleka mifugo yao ili iweze kuwekewa alama za utambuzi ili iweze kutambulika kwa haraka pindi inapopotea na kurahisisha upatikanaji wa takwimu za haraka serikalini katika utoaji wa ruzuku kwa wafugaji. Nuhu Stima anatupasha zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi la uwekaji alama za utambuzi katika mifugo, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amewataka wafugaji wote kuongeza mashirikiano kwa wataalamu wanaoweka alama katika mifugo yao ili kufanikisha zoezi hilo kwa ufanisi.
Niwaombe wafugaji wote wa Musoma hii wahakikishe kwamba wanatoa ushirikiano kwa wataalam pindi wanapofika kwenye maeneo yao. Zoezi hili ni muhimu kwanza kwa kutambua mifugo. Tunatakiwa kama serikali kwa kushirikiana na wananchi kupata takwimu si tu ya idadi ya mifugo, lakini pia hiyo mifugo iko wapi, na hii pia italeta tija katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuitambua, kuithamini Lakini kuilinda mifugo tulio nayo.
Akitoa takwimu za mifugo mbele ya mkuu wa wilaya, afisa mifugo wa halmashauri ya wilaya Musoma, Ruge Gechwele, ameelezea umuhimu wa zoezi la utambuzi wa mifugo kwa wafugaji na serikali kwa ujumla.
Umuhimu wa utambuzi, kwa nini tunafanya zoezi hili? Serikali imeelekeza ni kwa ajili ya uhakiki wa soko la mifugo na mazao yake ndani ya nchi, mifugo kutambulika ilipo na umiliki wake, kuwezesha serikali na wadau kuweka mipango madhubuti ya kuboresha huduma za mifugo na kudhibiti wizi wa mifugo, kuwezesha bima na mikopo kwa wafugaji.
Hakikisheni vishikwambi hivyo vinatumika katika malengo ambayo yamekusudiwa. Lakini pia tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutukabidhi hizi heleni ambazo zitakwenda kutumika kwenye ng'ombe za kwetu, lakini na heleni za mbuzi zote zitakwenda kutumika, na sisi tunakuahidi heleni hizi zitakwenda kuwafikia walengwa na mifugo yetu yote itapewa heleni.
Kwa upande wao, baadhi ya wafugaji wameishukuru serikali kwa kuanzisha zoezi la uwekaji alama za utambuzi kwa mifugo kwa kuthamini na kuona tija zinazotokana na mifugo nchini.
Mimi naona hili zoezi ni zuri kwa sababu ni alama ambayo kiserikali inatambulika, hata kama ng'ombe atapotea ni rahisi kumpata. Mimi ninawaambia wafugaji wenzangu wajitokeze kwenye hili zoezi kwa sababu ni la manufaa. Kwa sababu moja, hawa ng'ombe ni wanakuwa rahisi kutambulika, wanatambulika kiserikali.
Tunakwenda kufanya kazi kisasa zaidi, tofauti na hapo mwanzo tulikuwa tunaandika kwenye makaratasi, makaratasi yanapotea. Sasa hivi tunakwenda kutuma taarifa kwa njia ya mtandao. Tunashukuru sana serikali, tunakwenda kufanya kazi kisasa zaidi.
Tukielekea kisiwani Unguja, askari wa jeshi la polisi nchini wametakiwa kuendeleza mashirikiano na wananchi katika kubaini na kukomesha vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ili kufanya jamii kubaki salama, hali itakayosaidia kujenga jamii yenye maadili na uaminifu. Wito huo umetolewa na mkuu wa polisi jamii Zanzibar, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Jonas Mahanga, wakati akitoa takwimu za makosa ya ukatili wa kijinsia katika mafunzo ya maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi wa vyeo mbalimbali kuhusu utendaji wa madawati ya kijinsia iliyofanyika katika chuo cha polisi Zanzibar.
Mwezi Januari hadi Septemba 2025, jumla ya makosa ya kubaka 512 yameripotiwa ikilinganisha na makosa 680 yaliyoripotiwa mwaka 2024. Hapa kuna upungufu wa makosa 168. Lakini pamoja na kuwa na upungufu, bado tunapoongelea makosa 512 bado ni makosa mengi zaidi. 2025 yalipotiwa makosa 70 ikilinganishwa na 127 yaliyoripotiwa na mwaka 2024. Bado tuna kazi ya kufanya, kazi kubwa. Takwimu ziko juu, kwa hiyo natakiwa tuongeze bidii zaidi.
Aidha, SACP Mahanga amesema ni wajibu wa kila mmoja kwa nafasi yake kuwa mstari wa mbele kuwajibika ili kukomesha vitendo vya ukatili kwa watoto na udhalilishaji wa kijinsia.
Kwa pamoja na kazi zetu tunayoifanya, kwa niaba ya Kamishna wa Polisi Zanzibar, ni wasihi wote kwa pamoja, wale ambao tuko kwenye sheria na wale ambao tuko mashuleni na sisi ambao ni viongozi wa himaya, tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa kushirikiana ili tatizo tuendelee kulipunguza. Waweze kuchukua hatua za kinidhamu kama ambao tunashukulia watendaji wa vitengo vingine pale ambapo wanakuwa wamekiuka utaratibu wa kazi.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la Afya Duniani WHO Oktoba 19 mwaka 2025 liliripoti kuwa mgonjwa wa mwisho wa Ebola aliruhusiwa siku hiyo kutoka kwenye kituo cha matibabu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. WHO imesema katika taarifa yake kuwa hiyo ni hatua muhimu kuelekea kuhitimisha mlipuko wa ugonjwa wa Ebola huko Kongo, na kueleza kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari imeanza kuhesabu siku 42 kuweka wazi kuwa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola umemalizika iwapo hazitathibitishwa kesi mpya za homa hiyo. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani katika ukanda wa Afrika Profesa Mohamed Janabi amesema kuwa kupona kwa mgonjwa wa mwisho wiki 6 tu baada ya kutangazwa mlipuko huo ni mafanikio ya kushangaza ambayo yanaonyesha namna ushirikiano imara, uweledi wa taifa na jitihada zinazochangia kushinda changamoto za kuokoa na kulinda maisha ya wananchi. Shirika hilo limesema kuwa wagonjwa 19 wamepona ugonjwa wa Ebola, ambapo tangu Septemba 25 hadi sasa hakuna kesi mpya za ugonjwa huo zilizoripotiwa, ambapo watu 53 walithibitishwa kuugua Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kuripotiwa mlipuko wa ugonjwa huo nchini humo. Itakumbukwa kuwa mlipuko wa karibuni wa ugonjwa wa Ebola uliripotiwa na mamlaka husika za Kongo tarehe 4 Septemba mwaka huu katika ukanda wa afya wa Bulape katika jimbo la Kasai linalopakana na Angola. Kwingineko, duru za habari zimeripoti kuwa ndege ya mizigo imeteleza kutoka kwenye njia yake ya kurukia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong na kutumbukia baharini kisha kuua watu wawili. Ndege ya Emirates EK9788 inayofanya kazi ya kusafirisha mizigo ilikuwa ikiwasili kutoka Dubai mwendo wa saa 10 kasoro dakika 10 ilipogonga gari kwenye barabara ya kaskazini. Taarifa kutoka kwa idara ya usafiri wa anga inasema wafanyakazi wawili wa uwanja wa ndege walianguka baharini, huku ripoti za vyombo vya habari vya ndani vilinukuu taarifa ya polisi ikieleza kuwa wengine waliokolewa lakini baadaye walikufa hospitalini. Ndege hiyo ilianguka kwenye uzio wa uwanja wa ndege na kugongana na gari la polisi waliokuwa wakishika doria kando ya njia ya ndege kurukia na kulisukuma gari hilo hadi likatumbukia baharini, ambapo wafanyakazi wawili wa usalama waliokuwa kwenye gari hilo wenye umri wa miaka 30 na 41 walifariki kutokana na tukio hilo. Na tukitamatisha habari za kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa pendekezo la kumtaka Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutoa baadhi ya maeneo kwa Urusi wakati mkutano wa Oktoba 17 mwaka 2025 uliwaacha wajumbe wa Ukraine wakiwa wamekata tamaa, kulingana na watu wawili walioarifiwa kuhusu mjadala huo. Vyanzo viwili ambavyo viliomba kutotajwa majina ili kujadili mazungumzo ya faragha vimesema kuwa Trump pia alikataa kutoa makombora ya Tomahawk kwa matumizi ya Ukraine na akitafakari juu ya kutoa hakikisho la usalama kwa Kiev na Moscow, maoni ambayo ujumbe wa Ukraine ulipata utata. Baada ya mkutano wake na Zelensky, Trump alitoa wito hadharani kusitishwa kwa mapigano kwenye mstari wa mbele wa sasa, msimamo ambao rais wa Ukraine Zelensky baadaye aliunga mkono alipozungumza na wanahabari. Chanzo kingine cha habari kilisema kuwa pendekezo hilo lililotolewa na Trump wakati wa mkutano huo baada ya Zelensky kusisitiza kuwa hatakubali kwa hiari kukabidhi eneo lolote kwa Urusi, na mkutano uliishia na uamuzi wa Trump kuendelea na makubaliano ya pale walipo katika mstari wa sasa wa uwanja wa vita, huku Trump alisisitiza msimamo huo tena Oktoba 19 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu wahimiza amani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Zaidi ya vitongoji 2350 mkoani Mtwara sawa na asilimia 69 yafikiwa na huduma ya nishati ya umeme.
Katika habari za kimataifa, WHO kuripoti ruhusa ya mgonjwa wa mwisho wa Ebola kutoka kwenye kituo cha matibabu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Kapu la Habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi ni Hilal Seif Riyami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Naitwa Godfrey Kazinja nikikuwasilishia utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku kwa siku ya kesho kiwango cha juu zaidi cha joto ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mkoa wa Katavi. Na mifumo ya upepo inatuonyesha siku ya kesho upepo kwa ujumla unatarajiwa kuwa wa wastani. Hali kadhalika kwa siku ya kesho mkoa wa Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi ikijumuisha na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Sehemu nyingine za nchi zinatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na sasa tumalizie utabu wetu kwa kuangalia matarajio ya siku nne zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upande wa mkoa wa Dodoma, kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 18. Mwanza kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33, kutarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Hali kadhalika mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Upande wa mkoa wa Arusha kunatarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 27. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hakuna la ziada kwa siku ya leo. Asante na tukutane tena muda na nyakati kama hii hapo siku ya kesho. Asante.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.